Ati yule mtu wa kitendawili si nilimshinda? Na niliwaambia nitamshinda asubuhi na mapema. Na ilikuwa hivyo. Kwani angenishinda namna gani? Hata nyinyi mkipima angetushinda namna gani? Nyinyi mnanielewa? Ati sasa anatuambia ati aliambiwa na mtu mwingine anaitwa whistleblower, ati yeye ndiye alishinda. Sasa niwaulize, whistleblower ndio kupiga kura ama ni nyinyi ndio kupiga kura? Si nyinyi ndio mnaamua? Si mliamua na mambo ikaisha? Sasa tupange mambo ya kuendelea mbele ama ni aje? Sasa mimi nataka niwaambie yule jamaa rafiki yangu, please, wewe wacha kujisumbua na maandamano, jipange 2027. Na siku hiyo nitakuwa nimejipanga zaidi. Sasa so wacha kusumbua wananchi bwana. Sasa unasumbua wananchi kuwapelekea vita, kuwapelekea fujo, kuwapelekea maandamano. Mimi nataka niwaulize, nasikia pengine ule mtu wa whistleblower ameambia huyo jamaa ati ukiweka sufuria kichwa na ufanye maandamano ati bei ya chakula itapungua. Mimi nawauliza, vile ya kupunguza gharama ya maisha ni mkulima apate mbegu, apate mbolea, tuzalishe chakula, chakula ikiwe kingi, iletwe sokoni, bei ipungue, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. And that is what I am doing.